Shughuli ya kuhesabu kura inaendelea kwenye uchaguzi mdogo wa kiti cha useneta katika kaunti ya Bungoma. Uchaguzi huo ulishuhudia idadi ndogo sana ya wapiga kura, huku baadhi ya wakazi wakilalamikia kutokuwa na ari ya kushiriki shughuli za uchaguzi kutokana na gharama ya juu ya maisha. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, mshindi anatarajiwa kutangazwa rasmi hapo kesho siku ya Ijumaa.
Taswira ilikuwa kama hii katika vituo mbalimbali vya kupiga kura katika kaunti ya Bungoma hii leo. Vituo vingi vikisajili idadi ndogo ya wapiga kura, huku maafisa wa IEBC wakisalia kusubiri tu kuona iwapo wapiga kura zaidi wangejitokeza. Baadhi ya wakazi hapa wakilalamikia hali ngumu ya maisha kama kigezo kikuu kilichowafanya kususia kushiriki katika uchaguzi huo mdogo.
Promises zenye tuliahidiwa hapo mbeleni zote zimekuwa hazifanyi kazi, hazifanyiki. Sasa ni kama watu wamechoka, kila mtu unaona kama Bungoma sahii kila mtu anafanya biashara. Huwezi jua ni siku ya kupiga kura.
Kupiga kura nilikuja hapa saa 1:20 kapiga kura na sikuona laini, watu hawakuwa wamejitokeza. Hata nikashangaa ni kama leo sio siku ya kura, ni mazoezi tu ama nini.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula alikuwa mojawapo ya wapiga kura walioshiriki katika uchaguzi huu ambao ulivutia jumla ya wagombea 11 kutoka kwa vyama mbalimbali. Licha ya idadi ndogo ya wapiga kura, kila mgombea alionekana kucheza ngoma yake.
Yeah, I am confident. I have a good chance. I've done a good campaign. I've run around the county. I've been assured by voters. They require someone who's going to do oversight.
We are not fearing anyone. We know it's a normal process in the game. And we are encouraging our voters to continue mobilizing and ensuring that our people vote.
They need somebody who will be able at least to keep also in touch with the national government so that some of the promises, key promises that were promised to us as Bungoma people, are delivered within this period.
Shughuli ya kuhesabu kura hizo inaendelea kwa sasa. Kaunti ya Bungoma ina jumla ya wapiga kura 646,612 kulingana na sajili ya IEBC. Kiti cha useneta kiliachwa wazi baada ya Wetangula kujiuzulu na kuchaguliwa kama spika wa bunge la kitaifa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.